Kufikia sasa idadi ya vipimo vya sampuli vya korona vimefikia 136,361, huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini ikiwa ni watu 4,478. Hii leo Wakenya 104 zaidi wamepatikana na virusi hivi baada ya vipimo kufanyiwa sampuli 2,820. Kaunti ya Nairobi bado imesalia kuwa kitovu cha maambukizi ya virusi hivi. Wizara ya Afya imeendelea kusisitiza kwamba kaunti za Nairobi na Mombasa zimesalia kuwa kizingiti katika kupambana na usambazaji zaidi ya virusi vya korona, ambayo bado imewaacha wataalamu wa kisayansi wakikuna vichwa wanapotafuta tiba ya virusi hivi. Hii leo katibu msimamizi Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman katika taarifa ya kila siku kuhusiana na hali ya janga la korona nchini ameweza kuthibitisha kwamba kaunti ya Nairobi bado imesalia kuongoza katika idadi ya maambukizi, huku ndani ya saa 24 zilizopita Nairobi imeandikisha maambukizi 60 mapya ya virusi vya COVID-19 na ikifuatwa na Mombasa na maambukizi 33. Kaunti za Kilifi, Busia, Kajiado na Taita Taveta zikiandikisha
Madereva wa trela wanakadiria hasara kubwa.
Wizara ya Afya imeendelea kusisitiza kwamba kaunti za Nairobi na Mombasa zimesalia kuwa kizingiti katika kupambana na usambazaji zaidi ya virusi vya korona, ambayo bado imewaacha wataalamu wa kisayansi wakikuna vichwa wanapotafuta tiba ya virusi hivi. Hii leo katibu msimamizi Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman katika taarifa ya kila siku kuhusiana na hali ya janga la korona nchini ameweza kuthibitisha kwamba kaunti ya Nairobi bado imesalia kuongoza katika idadi ya maambukizi, huku ndani ya saa 24 zilizopita Nairobi imeandikisha maambukizi 60 mapya ya virusi vya COVID-19 na ikifuatwa na Mombasa na maambukizi 33. Kaunti za Kilifi, Busia, Kajiado na Taita Taveta zikiandikisha maambukizi 5, 3, 2 na 1 mtawalia, huku idadi jumla ya maambukizi ya leo ikifikia 104 na wote ni raia wa Kenya.
76 of them are male and 28 are females. The youngest is 1 year old and the oldest is 76.
Kulingana na takwimu hizo, maambukizi Nairobi yametawanyika kama ifuatavyo.
By sub-county, if we take Nairobi, the distribution of the 60 cases from Nairobi today are from Langata 22, Kibra 19, Westlands 11, Starehe 3, Dagoretti North 2, Embakasi South 1, Kasarani 1, and Embakasi East 1. In Mombasa, the 33 cases are from Changamwe 13, Mvita 8, Kisauni 5, Jomvu 4, Likoni 2, and Nyali 1.
Hata hivyo, habari njema ni kwamba watu waliopona virusi vya korona sasa imefikia 1586 baada ya watu wengine 36 wakipona. Aidha, idadi ya maafa kutokana na jinamizi hili imefikia 121 baada ya watu wengine wawili kufariki dunia.
Once again, we want to salute and thank our healthcare workers for their commitment and dedication as they continue to serve members of the public in this response.
Afisa wa polisi sasa wanalaumika kwa kutozingatia masharti ya kudhibiti virusi vya korona wanaposhika doria, swala ambalo limesababisha visa vingi kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji pamoja na kuhatarisha maisha ya wafungwa katika jela.
I think in terms of the healthcare workers in Pumwani, the police officers in Kamukunji, as a standard practice, in case we find an infection in any focus, it is a standard practice that we do contact tracing and we quarantine the people who have come into contact with that particular case. And that will apply irrespective of where the infection occurs, be it a police station, be it a health facility, be it state house. The guidelines and protocols are clear and they apply across board.
Wizara imeendelea kusisitiza umuhimu wa kufuata sheria za Shirika la Afya Ulimwenguni zinazolenga kuzuia maambukizi zaidi na hatimaye mlipuko, huku Daktari Rashid Aman akitaka Wakenya wawe waangalifu.